Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda ya Kaskazini, Godbless Lema ameanza ziara mkoa wa Manyara akianza na wilaya ya Babati ambapo amezungumza na wananchi na wanachama wa chama hicho katika wilaya ya Babati, ambapo amezungumza masuala mbalimbali ikiwemo kupanda kwa gharama za maisha kwa Watanzania.
Hatuwezi kubadili nchi kabla hatujaamua kubadilisha the way tunavyofikiria. Lazima tubadilishe jinsi tunavyofikiri, na namna ya kubadilisha jinsi tunavyofikiri, nyie wenyewe lazima muwe makini. Hawa watu hawana formula, na vijana wote walioko serikalini wameamua kuwa wezi. Sikia ripoti ya CAG, mabilioni ya fedha yanaibiwa, hakuna anayesema kitu. Hawa kina Januari, kina nani, nchi inaibiwa, miradi haiendi, ujanja ujanja umekuwa mwingi. Kwa nini Chadema tunapiga kelele na mifumo mibaya ya elimu? Nyie wote mmefundishwa kukariri, wote nyie, wote wote kukariri, wote. Unasikia tu mimi na PhD ya uchumi. Kaa naye, ongea naye uchumi, mpe mtaji, mpeleke Kariakoo, anakula hela yote. Fanya utafiti, matajiri wote Babati, Arusha, Dar es Salaam, watu ambao wamefanikiwa wana magesti, wana mahoteli, wana mafuso, wana mabaa, hakuna degree, kuna la saba la nne. Fanya utafiti, fanya utafiti. Yaani wasiosoma wameajiri waliosoma. Ndio uje unipigie mahesabu. Hii account hapa feasibility study. Kuna msela yeye hajui cha feasibility study. Yeye ameambiwa baadaye Maisaka kuna madini yanatoka, anaenda anaanza kuchimba shimo. Inaitwa risk taking, ambayo shuleni haifundishwi. Nafundishwa kukariri. Baba na mama wanakula. Baba anamsindikiza mama kanisani. Mama anasalimiana na Mama Rose. Mama Rose anasema, mama mbona wewe umepungua? Alafu ndio unakuja mtihani. Baba na mama walikuwa wanafanyaje? Wanakula B. Unakuja tauni ukutane na mambo ya baba na mama wanakula, unatakiwa ulipe bili, upeleke watoto shule, unachanganyikiwa. Mama Samia serikali yake inapeleka sheria bungeni ya kuwapa kinga maafisa usalama kwamba anaweza akakushika alafu akupeleke mahali ambako hatamwambia mtu yoyote, na akikuua akiwa kazini asishtakiwe. Mheshimiwa Rais Samia, sikiliza kwa makini sana. Usisubutu wewe na wabunge wako kupitisha sheria itakayoleta mauaji na maumivu katika nchi. Mkifanya kwa sababu mnataka kulinda uovu katika siku za usoni, hamtaona hata uovu mnaolinda, hamtauona.
Gekuli baada ya uchaguzi, na yeye ni shahidi anajua, alituma watu kuomba suluhu. Nikasema mama, hatuje kuwa ugomvi na wewe. Kama ulifanya njia ulizofanya tukutane 25. Sawa jamani? Sasa leo nifanye mambo mawili. Natangaza msamaha kwa watumishi wote wa umma ambao walishiriki kwa hiari au kulazimishwa kunihujumu kwenye uchaguzi, ili neema ya Mungu iwashukie. Tumekaa pembeni sisi Chadema kwa miaka mitatu, si ndio? Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hakuna kitu kimekuwa sawa. Nafahamu shida ya wafanyabiashara kwenye mji huu. Wengine mpaka kujitambulisha au kuwa na uhuru wa kuamua maamuzi yao imekuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Wanalazimishwa kuwa CCM, kwa bendera ya CCM na kuitumikia CCM kwa michango mingi. Lakini tunafahamu shida ya Waisaka ya watu kuuziwa viwanja vile viwili, kazi inayofanywa na mwenyekiti wa halmashauri tunafahamu. Lakini tunafahamu shida ya hapa uwanjani, na hii tumekaa kimya, iko siku kuzungumza vizuri. CCM wamepora hiyo eneo hapo, watu wa vibanda vile wanalia leo. Wako watu waliingia mikataba na halmashauri wakapewa vile vibanda pale, wamefukuzwa kama mbwa. Naongea uongo? Naongea uongo? Lakini pia yako mengine mengi tunayafahamu. Leo tumeanza safari ya kuisafisha jimbo letu.